Muda unaendelea kusogea kutoka hivi sasa. Baadaye hapo saa 1 kamili usiku tutakwenda kushuhudia mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, Simba Sports akimkaribisha Eagle FC ya kutokea hapa hapa Dar es Salaam. Wanajeshi wa angani hawa. Nini ambacho kinakwenda kutokea katika mchezo huo? Nini ambacho Simba amejiandaa nacho msimu huu mwingine tena wa kombe la shirikisho, kwa maana kwamba Azam Sports Federation Cup? Tuko na Maboko, shabiki mkubwa wa Simba, akiwa hapa amejitokeza kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo. Maboko, habari yako?
Safi za saizi.
Salama za kwako?
Nashukuru Mungu wa afya.
Mzima? Kila kitu kipo sawa huko? Mapema sasa hivi ushakuja zako uwanjani vipi?
Nimekuja mapema ili nipate kufurahia timu yangu kidogo.
Kuja kufurahia, kumwagilia moyo.
Ya.
Msemaji alisema kwamba mechi ya leo ni mechi ya kumchukua mtoto, mjukuu, sijui nani, unamshika mkono, wanakuja kuangalia boli maana shule zimefungwa.
Ndo maana yake. Na mimi nimekuja na mtoto wangu huyu hapa.
Mtoto tena Maboko? Maboko ni mtoto?
Na yeye kaja kuangalia mpira.
Kivipi? Mimi sijaelewa.
Si unaona nimembeba?
Mtoto wa aina gani Maboko? Mimi ndo kwanza namuona kwako.
Ndio nimembeba na yeye anakuja kuangalia mpira, naye kaja kumwagilia moyo.
Kwa huyu ni mtoto kweli?
Si unaona nimembeba.
Sasa mbona azungumzi wala hana miguu hana macho?
Huyu mpaka nimwambie aongee ndo ataongea.
Kwa hapo sasa hivi ukimwambia
Kuna muda wake wa kuongea huyu saizi bado.
ehe, muda gani anaongea huyu mtoto?
Mpaka mpira uanze nikiwa ndani.
Unamwambia aongee. Maboko, acha utani.
Kweli.
Kwa hiyo ukimwambia ongea anaongea.
Anasema mpira ukiwa mzuri anaongea huyu.
Ah, kwa huyu anaongea kwenye mpira tu.
Matokeo mazuri kama yatakuwa mazuri huyu anaongea.
Sasa akisema matokeo yatakuwa mabaya, wewe unafanyaga nini?
Anaongea nayo pia.
Kwamba leo mbunge itakuwa mbaya. Akisema itakuwa mbaya, wewe kwako haikupi off kwamba tayari.
Inanipa off, kwa nini sinipe off?
Sasa kwa nini tutumie hichi kitu? Huyu mtoto
Sasa na mimi si ndo mwanangu nambeba na kuja naye mpirani.
akupe matokeo. Kwa hapo ushajua kama itakuwaje leo
Bado sijaongea naye mpaka niingie ndani.
mpira ukianza.
Yeah.
Sasa Maboko, kwani ni lazima ujue? Susubiri dakika 90 ziamue.
Mimi najua kabla ya dakika 90 nikishaingia ndani kwamba leo hivi hivi, leo hivi hivi.
Sasa dakika
Si unaona hata Tanga nilimwambia nani yule leo tutawafunga 3, tukafunga.
Kwa hiyo bado hajasema. Mtoto hajasema. Ana jina mtoto? Anaitwa nani? Maana tunakujua ndo Maboko.
Huyu mwanangu jina lake anaitwa Kalagabao.
Ushasahau tena. Anaitwa nani?
Kalagabao ndio jina lake huyu.
Kwa nini Kalagabao? Mwampa Kalagabao. Maboko na mambo wewe. Tuambie mchezo wa leo pengine utakuwa mchezo aina gani? Mnataraji kufanya vizuri kunako kombe la Azam Sports Federation Cup kama shabiki?
Mimi kwa leo kwa kusema ukweli naona mpira utakuwa mzuri tu. Natumaini ushindi tutapata.
Ushindi utapata?
Tena bila stress.
Bila?
Bila stress ushindi unapatikana.
Ushindi unapatikana bila nini?
Bila stress yoyote.
Kwani kuna ushindi mnapataga na stress? Kama upi mlipata kwa stress?
Huwa wa kucheza toa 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 ni kutoe ule wa saa wa kucheza cheza afu dakika za mwisho ndo mnapata bao au mnakosa. Ndo ule unakuwaga mchezo wa stress. Maana unaweza ukasema hapa nitapata au hapa nitakosa, kama ule mchezo wa Yanga unakuwaga wa mwisho mwisho ule kupata mabao. Ule ndo unakuwaga mchezo wa stress ule. Dakika zinayoyoma magoli hakuna. Lakini huu mchezo wa leo mimi nina uhakika kwamba tutapata magoli mapema tu.
Hauna stress.
Hauna stress wala nini, huu magoli mapema tu.
Maboko, Simba mshawahi kucheza mchezo wa stress? Maana hapo wazungumzia Yanga.
Si ndo huo huo ndo kama na sisi tunaosema wa mwisho mwisho nitafunga, matokeo yake unafungwa. Ndo huo unakuwa na stress kwa sababu unapocheza mpira dakika za mfano zimeshafika dakika 70 au 75 au 80, 85, si ndo mpira wa stress huo? Kwa sababu huwezi ukaamini kwamba nitafunga au nitafungwa. Ndo mtu unakuwa na stress pale.
Ikitokea hivyo wewe unajihisi hali gani hasa katika nafsi yako, kwa sababu unaipenda Simba sana?
Nakuwa sina raha, nakuwa sina raha.
Unakosa amani kabisa.
Nakuwa sina raha kabisa kwa kweli
Jamani Maboko, kumbe kuna muda unakosa amani.
sana.
Da.
Sasa mchezo ukiwa unaenda afu goli hamna, kwa kweli nakuwa sina raha na nakuwa sina amani.
Kwenye hizi timu kunakuwa kuna matokeo ya kustajabisha sana hizi za FA, hasa hii raundi ya pili. Jana tumemshuhudia Azam akimpa mtu goli 9. Hivi ulizisikia?
Kwa kweli mimi sikusikiliza mpira kwa siku ya jana.
Azam alimpa mtu 9.
Nimesikia tu lakini sijasikiliza.
Sasa pengine leo tutegemee mangapi kwa Simba dhidi ya Eagle FC? Maboko kacheka.
Nimecheka.
Tuambie.
Sisi na sitaweza tukawafunga 5.
Mangapi?
Matano.
Unapiga mkono leo hivi tu kama kawaida.
Kama kawa tu.
Maboko, umesafiri kwenye mechi nyingi sana za mikoani bila shaka. Mechi gani kwako ilikuumiza sana?
Ya kufungwa.
Pengine hata sio kufungwa, pengine hata umepata matokeo mazuri lakini hukuridhika.
Mechi iliniumiza kwanza ya Singida. Iliniumiza sana kwa kweli. Na mechi ingine ya Mwanza ya kipindi kile tulofungwa na yule Faisali. Hizi mechi kwa kweli ziliniuma.
Hadi ile ya Faisali mnaikumbuka mpaka leo?
Yaani iliniuma sana, sio siri.
Hivi mkisikia kombe la FA mnamkumbuka tu Feitoto au mkumbuka
Yaani we acha tu, kwa mimi moyoni kwangu iliniumiza sana, sio
kijana aliwaumiza
sana. Kwa mimi labda mimi kwa mimi matokeo yangu kweli yaliniumiza. Hiyo siisahau mpaka kesho.
ilikuumiza. Ulisahau ile mechi. Faisali alifanya kitu cha ajabu.
Mpaka kesho si.
Unamwambiaje pengine Fei?
Sina la kumwambia.
Ila ni mchezaji pengine ambaye unamkubali kwa namna ambavyo anacheza, ushindani.
Kama wachezaji wa kucheza hata kwangu wapo, kina Fili, kina Chama. Pia wanacheza. Ila tu nasema tu kwa mfano kwa mzunguko ule kwamba jinsi alivyotufunga kule Mwanza, lile swala mimi silisahau kichwani kwangu mpaka kesho.
Bado linalodi, linazunguka, linakutia stress.
Sana. Nalikumbuka sana. Nalikumbuka sana.
Hivi safari ya kurudi ilikuwaje?
Tulirudi tu hivyo hivyo, utafanyaje?
Kishingo upande.
Unakubali urudi, sasa utang'ang'ania utakaa Mwanza kwako.
Maboko, mzunguko wa kwanza mmemaliza mkiwa nafasi ya tatu juu akiwa Young Africans pamoja na Azam. Pengine kwenye kikosi chako nani ambaye unaweza ukampa credit kubwa sana, yani ukampa asilimia kubwa kwenye mzunguko mzima kama shabiki, performance?
Ya wachezaji.
Yes.
Ni wachezaji wangu hao hao wanaofunga, mimi ndo nakubali.
Moses Phiri pale. Goli 10 kafungana na Mayele.
Namkubali Fili, Chama mwenyewe namkubali. Na wakubali hao wapo wawili, nawakubali sana.
Sana.
Kwa upande wangu.
Haipingwi. Vipi mzunguko wa pili mtani kafunga hapa anaongoza ligi?
Mi kusema kweli basi tu ni hivyo hivyo tu, inabidi nikubali tu.
Ukubali tu. Ila umekubali.
Sina la kusema.
Ila unakubali hivi hivi tu.
Nitafanyaje sasa na ameshakuwa.
Ameshatokea.
Ila ipo siku tu tutapanda kileleni.
Mnakutamani?
Sana.
Unakutamani kileleni kule? Aise.
Tutapanda tu.
Na unaamini ipo hiyo.
Ipo siku tutapanda tu.
Tutakaa pale juu. Mnaweza lakini.
Tutaweza tu. Yeah.
Mtarejea. Zungumza na mashabiki wenzio wa Simba kuelekea katika mchezo wenu wa leo.
Mashabiki wenzangu naambia waje kwa wingi, tuje tuangalie mpira, tuje tuangalie timu yetu, tuwasapoti ili tupate na sisi kupata mabao yetu, japokuwa kinyonge lakini ndio hivyo hivyo.
Kinyonge kwa nini Maboko sijaelewa? Mna kinyonge cha
Ndio hivyo hivyo tu, kucheza hatupandi wala nini, tunazidi kushuka shuka tu yani hiyo.
Kwani Maboko mmeshuka nyie? Au ni ile nafasi yako kwenye ligi?
Sasa wewe mtu kukaa nafasi ya tatu ndo nini?
Kumbe amridhiki jamani.
Hata mimi sijafurahi sana.
Hujafurahi.
Ila naambia tu mashabiki wenzangu njooni, kwa sababu timu letu tutafanyaje, tunalikubali hivyo hivyo.
Sasa mechi si ndio hivyo hivyo.
Mwanzo mwisho, hata wakichukua tena kombe tipu hii hamna noma, tutainuka vile vile. Mwendo mdundo.
Wao wameshasema wakichukua sawa.
Ila tutainuka mwendo mdundo.
Wao wamekubali kwa hiyo.
Na wachukue, lakini sisi tutainuka vile vile mwendo mdundo.
Wachukua kina nani hao? Yanga au Azam?
Hao Yanga hao wanaotaka kuchukua kama Azamu na wabebe, lakini si mwendo mdundo, hatukubali mwendo mdundo.
Ilipo huko.
Pishane pishane humu humu njiani. Labda tusiachiane nafasi.
Wacha. Tumemaliza Maboko.
Hamna noma.
Shukrani sana.
Asante sana.